Mwalimu Jonas Joasi ni afisa elimu sekondari halmashauri ya Nachingwea. Sisi tumekuja hapa kwenye mkutano wa hadhara ambao ulikuwa ni unajumuisha wananchi wa kata ya Nachingwea kwa ajili ya kutambulisha mradi ambao unahusisha ujenzi wa shule mpya ya kata ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia jumla ya shilingi milioni 560,552,827 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa 8 ambao mengine yatakuwa na ofisi na matundu ya vyoo, lakini pia maktaba, maabara zote tatu ya chemistry, biolojia na fizikia, pia kwa ajili ya ujenzi wa kichomea taka. Sisi tumefika hapa ili tuweze kutambulisha huu mradi, pia kuwaomba wananchi ushiriki wao, kwa sababu miradi hii ambayo inaletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya na miundombinu mbalimbali kwenye kata pia inahusisha na ushiriki wa wananchi kwa ujumla. Rai yetu kubwa kwa wananchi ni kuwaomba ushiriki wao. Ushiriki ni pamoja na nguvu kazi yao wao wenyewe, kujitolea pale watakapohitajika kufanya hivyo, mfano kusafisha eneo, na iwapo kuna eneo ambalo wanaweza kuliachia liwe ndani ya eneo la shule, kwa maana ya kuongeza miundombinu ambayo inaweza ikatumika hapo baadaye, nayo pia ni sehemu ya kujitolea kama sehemu ya jamii ambao mradi ni wa kwao. Tunaamini kwa mwitikio huu walioonyesha, mradi huu utaanza vizuri na utaweza kujengwa na kukamilika ndani ya muda uliopangwa. Yangu kwa vijana na wananchi kwa ujumla katika maeneo haya, kwanza ni kutambua huu mradi ni wa kwao. Kwa hiyo wanapaswa kuwa walinzi wa mali yote, kwa sababu hapa itakuja vifaa vya aina mbalimbali, itakuja nondo, itakuja simenti na vifaa vingine vyovyote vile. Wawe sehemu ya ulinzi ya kuhakikisha kwamba hakuna kifaa chochote kinachopotea katika eneo hili. Vifaa vyote vinahifadhiwa katika sehemu sahihi na wanakuwa sehemu ya ulinzi wa vifaa hivyo. Hata wale wajumbe watakaokuwa wameteuliwa kwenye timu au kamati mbalimbali za ujenzi, basi wawe ni waaminifu na waadilifu kusimamia mradi na kuhakikisha kwamba unakamilika si tu kwa wakati, ni pamoja na ubora wa viwango vinavyotakiwa.
Naitwa Mustafa Yasini Ngonyani, diwani wa kata ya Nachingwea mjini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ya Nachingwea, kwani watoto wetu walikuwa wanapata shida sana ya kuhangaika kutafuta shule mbali ziliko, lakini tulipigana mwaka 2016 tulipata mradi, lakini bahati mbaya ambao uligharimu ulitegemea kutumika kiasi kama cha milioni 600, lakini bahati mbaya ule mradi ulihama, ukaja tena mradi wa pili nao ulitokea hivyo hivyo ukahama, lakini awamu hii ya tatu nafikiri mradi tumeupokea mwenye thamani ya shilingi milioni 560. Kila kitu kimekamilika na hela tayari imeshaingia kwenye akaunti ya shule ya msingi, shule ya sekondari Nachingwea Day. Kwa hiyo nashukuru kwa niaba ya wananchi wangu kwa kupata huu mradi ambao utawasaidia watoto wetu na kuwapunguzia adha ya kusumbuka kufuata shule zilizo mbali. Ninachosisitiza wananchi wangu ni kuhakikisha tunashikamana na tunajitolea kwa nguvu zetu zote, kama tulivyojitolea kujenga madarasa yetu matatu ambayo tulipata mwaka juzi. Tulijenga hayo madarasa kwa nguvu zetu wenyewe, lakini niliwashukuru kwa sababu walijitokeza kwa wingi na zoezi letu lilikwenda vizuri.
Ninaitwa Nicholas Enochi Galahenga, ni mkazi wa kitongoji cha Ngwea Namwera. Mradi huu tumeupokea kwa ubora sana. Tumekuwa na hamu sana kuhakikisha kwamba tumepata sekondari ya kata yetu, kwa sababu eneo letu hili kama ilivyosemwa kwamba linatosha kuwa catchment ya sekondari moja. Kwa hiyo watu tulikuwa na hamu sana. Rai yangu kwa serikali ni kwamba huu mradi kwa kuwa umesha elezwa kwetu kwamba upo tayari na pesa yake iko tayari, iendelee. Swala la kusema eneo lile dogo halitoshi, tafadhali tunaomba lisije kuwa kikwazo. Serikali isifanyie kikwazo kwa sababu ya kusema kwamba eneo lile ni dogo. Kama itakuwa eneo linaonekana dogo, basi tuanze kujenga hizo gorofa ili lile eneo liweze kupatikana kwa ajili ya miundombinu yote inayotakiwa.
Jina naitwa Halima Isa, jina maarufu Apollo. Kwa kweli tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea mradi mkubwa wa shule. Kwanza kabisa tunampa pongezi zake, tunasema tunashukuru sana kwa sababu Kata ya Tunduru ya leo tulikuwa tuna shida sana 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 watoto wetu kutoka nje ya shule, nje ya eneo letu kwenda kusoma ng'ambo ya pili, ambako kulikuwa na ufereji mkubwa sana wa maji, kwamba kifuku kikifika watoto wetu tulikuwa tunapata nao shida, wanazunguka yani umbali mrefu mpaka kupata barabara kubwa kuelekea shuleni. Lakini kwa sasa hivi tunavyoendelea kuipata hii shule, tutashukuru sana. Hawatatembea muda safari ndefu, hawatatembea umbali mrefu, tutakuwa nao na tunajua kwamba sasa hivi wanaenda shuleni